Furaha imetamalak, fikra imefunika faraja, na kwa fadhila za Mwenyezi Mungu tunawapa kongole wananchi, familia kubwa ya Yanga, huku mnyama Simba Sports Club kwa dhati yake ya kabisa ya kujidhatiti tititi thabiti kabisa ya kuhakikisha anatoa unyonge dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Ni mechi dume kweli kweli ambayo itapigwa katika dimba la New Amani Complex pale visiwani Zanzibar. Mimi Saidi Tuntu nipo hapa na Godlisten Muro, mwamba kweli kweli, mwalimu huyu wa mpira, kocha mwamba kweli kweli, engineer football. Karibu sana JM News TV.
Bwana umemaliza? Umeweza kusifiwa.
Kila kitu, kwani wewe sio kocha?
Au zimebaki za kufungia kipindi?
Karibu sana Bisai Kachero bwana.
Asante.
Muda mrefu tumekumisi kweli kweli.
Ni
Karibu.
nashukuru.
Tunaelekea kwenye mchezo dume kweli kweli, mchezo wa dabi, mchezo ambao unabeba hisia kubwa kweli kweli kwa mashabiki wa pande zote mbili, kwa maana ya Yanga na Simba. Kiufupi tu kwanza, kabla ya kwenda kwenye bakuli letu ambayo tutachukua karatasi hapo, tutaangalia mchakato unavyokwenda. Mnautazamaje huu mchezo kiujumla? Tuanze kwa Bisai Kachero.
Ni mchezo ambao kiukweli ni mchezo mkubwa sana na umebeba mambo mengi sana kuhusiana na namna ya Simba ambavyo msimu wao unaweza ukaenda. Ikitokea wanapata matokeo yoyote yale yatawapa picha kwa nafasi gani wanaweza kwenda. Lakini pia kwa Yanga naona wana mambo mengi yametulia nje ya uwanja na ndani ya uwanja, wanauona kama mchezo mwingine mkubwa wa kutaka kuwanyanyasa, kuwadhihaki watani wao wa jadi baada ya kuwa na matokeo mazuri sana kwenye dabi zao sita zilizopita. Kwa hiyo nadhani pressure iko kwa Simba kutaka kufuta uteja na namna mambo yao yanavyoenda nje ya uwanja, kuna saa hawakuwa vizuri sana. Sasa hivi angalau dabi inaweza ikawarudisha wakawaza kitu kimoja kwenda kucheza mchezo ili kulinda heshima ya klabu. Lakini kiukweli ni mchezo mkubwa sana, matokeo yoyote yatakuwa yanatuma ujumbe mkubwa sana kwa Simba. Kwa mfano ukiangalia kwenye msimamo, Yanga wana alama 28, Simba wana 23, gap ni alama 5, wote wana mechi 10 10.
Hakika.
Ikitokea tu Yanga anashinda alama 31 kwa 23, Ni alama 8, sio?
Hakika.
Kwa dakika hizi mechi 10 nyingi sana, nyingi sana. Zitamboost Yanga confidence kubwa, zitampa unyonge sana Simba kuzikubali kuanza kucheza upya, atakuwa kama anaanza ligi upya. Kwa ili hii isitokee, na yeye atataka ashinde. Sasa angalia faida ikitokea kwake, anashinda, alama zinakuwa 26 kwa 28. Anaamini bado mbili tu, anaona mbio za ubingwa zimebaki kwa nafasi kubwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo Simba wanatafsiri na hivi ndivyo Yanga ambavyo nadhani wanatafsiri. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba inabidi awe makini kuliko mechi zote alizocheza msimu huu, kama kweli anataka kulinda heshima yake kama klabu kubwa ya soka hapa Tanzania.
Upande wake Godlisten Muro, itakuwa ni mechi ya aina gani?
Yeah, nafikiri boost kubwa ambayo inaweza ikatengeneza heshima kwa hizi timu mbili, mojawapo ni michuano ya kimataifa.
Ndio.
Unajua tumekwenda kwenye rani ya misimu karibia 7. Sawa? Hizi timu zinakutana kwenye dabi, ni either zote ziko kwenye mwendelezo mzuri wa michuano ya kimataifa ama mmojawapo bado anaendelea na mashindano. Nafikiri ni dabi ya kwanza baada ya dabi ya msimu 2019-20 ambao Simba alitolewa na União Desportiva do Songo ya kina Miquissone, ndo zilipigwa dabi ikiwa wote hawapo kwenye mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Sababu Simba tu alivyoondolewa hakwenda makundi na hakudumbukia kwenye shirikisho. Lakini Young Africans pia wakati huo hakuwa timu ambayo inatuwakilisha kimataifa, na by the way tulikuwa tunapeleka timu moja moja tu katika kila shindano. Lakini kutokea msimu wa 2021 ambao Simba aliongoza kundi la Ahly, AS Vita Club, El Merreikh akiwemo huko, si ndio? Mpaka msimu uliopita wa 24-25 dabi imekuwa ikipigwa katika msimu ambao either mmoja ama wote wawili wameadvance kwenda robo finali na kuendelea mpaka finali. Sababu 21-22 Simba alikwenda mpaka robo finali ya shirikisho akiwa na Orlando Pirates, akaondolewa na Orlando Pirates ya kina Richard Ofori, kina Deon Hotto.
Naam. Orlando Pirates.
22-23 Simba aliishia robo finali ya CAF Champions League, Yanga akaenda fainali ya kombe la shirikisho. Dabi ilipigwa wakiwa wote wameadvance kwenye hatua ya makundi.
Hakika.
23-24 Simba nafikiri aliondolewa na Wydad kwa matuta.
Yeah.
Yanga ilikuwa ndio msimu ambao ameondolewa na Mamelodi Sundowns. 24-25 ndo msimu uliopita. Yanga aliishia makundi, Simba alicheza fainali ya shirikisho. Si ndio? Kwa hiyo ni dabi ambayo inapigwa, heshima pekee iliyosalia. Kwa nini nasema inabakia kwenye dabi? Ni kwa sababu wakati huo mtu alikuwa ana ka excuse. Anaweza kusema nimepoteza dabi, lakini si unaniona kimataifa? Si unaona anavyoendelea kule?
Hakika, hakika. Hakika.
Kwa hiyo mtu anaweza kusema ah, nimecheza fainali ya shirikisho, dabi yako baki nayo. Kwa hiyo alikuwa kila timu anaweza akaja na hiyo fact kwamba ah, of course tumetolewa, tumepasuka dabi, lakini ni kama vile hatuijali sana dabi, tunajali michuano ya kimataifa. Kitu ambacho nafikiri kuna wakati Simba walikuwa wanakitumia sana kwamba Yanga anakamia sana dabi, Simba tulishatoka huko kwenye habari ya kamia dabi, tunakamia mechi za kimataifa.
Hatupo level hizo.
Sasa this time kila mmoja tena, uzuri wote walikuwa Champions League, kila mmoja kule kaondoka. Kwa hiyo akipoteza mtu dabi, sidhani kama kuna kifuta jasho kingine, sababu sitaki kuamini mtu atasingizia mashindano ya CRDB. Sidhani kama mtu atasingizia kuna michuano ya Muungano sijui mwezi wa 4. Ukipoteza hapa huna mbuyu wa kujificha.
Ndio.
Sidhani kama hiyo ni fact viongozi wachezaji wanaifahamu, lakini as far as mimi nafahamu, nafikiri ndio kwa mara ya kwanza tunaipata dabi yenye pressure, afu hao wajomba wote hawapo kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa kuangalia hilo tu, heshima pekee ya kujifichia ama kivuli ni pamoja na kuipata heshima ya dabi, bila kujalisha pia eneo la points Abisai amelizungumza vema, lina mchango mkubwa sana sababu ndio la determine msimu, lakini hii ya kutoka kwenye michuano ya kimataifa, maanake akili zote ni either ziko kwenye ligi au ziko kwenye hizi dabi mbili.
Hakika.
Bahati nzuri bado dabi zipo mbili so far, kwa sababu bado haijachezwa hata moja, ukiacha ngao ya jamii ambayo Pacome alifunga bao.
Ndio.
Nafikiri kwangu mimi ni miongoni mwa game bora bora sana, moja ya kujitoa kwenye utumwa wa matokeo ya mechi 6, lakini mmoja kuona kwamba ule ubabe wake unaendelea, kitu ambacho pia Kachero amekizungumza kwa upana zaidi.
Tunataka leo kwanza tutoe utata huu. Kati yenu nani mwalimu nani kocha? Nataka tupate hapo. Kati yenu nani mwalimu?
Alafu sikiliza.
Tumalize kabisa hapa hapa.
Kwanza kabla ya mwalimu nani? Unajua ile bakuli tulivyolikuta, najua hii saa 3 nimesema.
Hakika.
Najua sio futari. Nikajua leo watu tumewekewa daku hapa.
Vipo vifurushi tutaondoka navyo.
Sasa she mimi najua utakuta hapa kuna cha mtume she wangu na kuku, tunakuta karatasi she wangu.
Vipo vifurushi tutaondoka navyo. Nani mwalimu nani kocha? Tuanzie hapo.
She wangu hapa mimi niko na kijana wangu. Huyu title yake muite kijana wangu. Hamna cha mwalimu, hamna cha
Unaamini kama yeye ni kocha huyo?
Huyo ni kocha. Ni kocha.
FIFA.
Yes, amesomea kocha.
Basi tumelimaliza hivyo kwa
sema.
Lakini pia walimu sio kwenye ukocha tu. Ni mtu ambaye ana taaluma ya kufundisha au uzoefu wa kufundisha.
Ndio.
Mimi nimefundisha chuo kikuu, kwa hiyo mimi pia ni mwalimu.
Basi tumeua.
Ila yeye kwa upande wa ukocha, mimi ni taaluma ya darasani. Academic, yeye ni football coach.
Kwa upande wa kocha.
Yeah.
Lakini mimi pia si nimefundisha shuleni mkutano.
Na yeye pia ni mwalimu by profession.
Kwa hiyo ana professional mbili kwa wakati mmoja.
Ni moja tu ila kwenye maeneo mawili tofauti.
Kwa nyanja tofauti tofauti.
Ila kabisa naye inabidi akaeke jambo lake la mwalimu Instagram ili tuprove.
Sitaki niogope sana.
Bwana tayari hapo bwana, vikaratasi hivyo hapo. Ndani yake humo kuna namba bwana.
Okay.
Naam.
Una yes, kuna namba hapo. Pale maswali yapo kama 35, ni mengi kweli kweli. Kama 35.
Yote tunachakata na kupepeta.
Yote haya tunapita nayo vizuri kabisa. Na sijui tuanze upande upi ambao utachukua kikaratasi hapo na nitapita hapa na swali. Tutasoma vizuri tu ili mambo mengine yaweze kusonga mbele. Mtazamaji wa JM News TV atamani kusikia mengi sana kutoka kwenu. Ndio maana leo magwiji wawili mmekutana hapa JM News TV. Mara nyingi mnakuwa mnagawana nafasi.
Yeah.
Yule akiingia leo, yule kule anaingia kesho. Lakini nyote leo kwa uzito wa mechi hii mmekutana hapa ndani ya JM News TV. Tunaanza na nani? Tunaondoka na nani?
Nafikiri kwa sababu niliwahi kufika, mgeni wetu aanze.
Mgeni aanze.
Na amepotea hapa siku mbili tatu, kwa hiyo kwa heshima yake Kachero achakate.
Kachero chakata bwana, alafu tuambie.
Kachero anakuwa kama nanili Anakuwa kama Franz Beckenbauer anachezesha draw ya FIFA.
Maana mimi na namba 12 hapa.
Namba 12. Soma vizuri hapa namba 12 ya.
Hii ni namba 12 ndio ambayo nimeiona. Sasa sijajua kwenye mwongozo wako kuna swali gani?
Bwana, kwenye mwongozo wangu huku mambo ni murwa kweli kweli. Swali langu linasema ukimtoa King Kibadeni ambaye ameweka rekodi ya kipekee kwenye dabi kwa kufunga mabao matatu, ni mchezaji gani unaona anaweza kuwa mfalme wa dabi ya Kariakoo kwa kipindi hichi cha karibuni? Ukimtoa
Mfalme kwa kufunga, mfalme kwa kufanya alichokifanya Kibadeni.
kufanya alichokifanya Kibadeni, unajua hat-trick hakuna aliyefanya kwa kipindi hichi ukiachana na Kibadeni, lakini yupi ambayo anabeba walau zile nyayo kwa upande wako unasema huyu kama ataendelea kusalia pale Jangwani au Msimbazi, basi makubwa atafanya huko mbele.
Hat-trick. Mpaka sasa mchezaji wa Yanga ambaye ana magoli mengi kwenye Kariakoo Derby ni Maxi Mpia Nzengeli.
Na kwa nini pia?
Nadhani magoli 3.
Ndio.
Kwa hiyo amefunga kwenye michezo tofauti. Kwa hiyo yeye nimesema aliyekuwepo kwa sababu Aziz Ki naye alikuwepo. Nadhani alikuwa na magoli 5 kama sikosei.
Ndio.
Sasa kama yeye ndio yupo na ndio top scorer wa dabi upande wa Yanga, ni mtu wa kumtazama na hata anapofunga ni mchezaji ambaye mwanzoni watu hawakuwa kwenye mahesabu naye.
Hakika.
Kwenye mwanzoni alikuwa anapangwa kama kiungo wa kulia, sometimes atokea kushoto, lakini kwa namna ambavyo anajua kucheza kwa nafasi na eneo kubwa la uwanja, anaingia maeneo mengi ya uwanja, ya eneo la mbele.
Ndio.
Kwa hiyo tunasema mtu anayefanya the third run from the midfield. Nyie wote mpo kwenye box, kwenye nafasi zenu, mnapasiana pasi, mnatafuta option ya kutengeneza nafasi. Yeye anatoka katikati au pembeni alipopangwa, anaenda anashambulia eneo ambalo watu mlioni, tunasema the blind side of defense. Anaingia ghafla, anaingia akiwa na faida ya kuona movement iko upande gani, akianticipate kwamba huenda mpira utakuja huku, then anaingia bila kuona, anaenda anafunga goli.
Ndio.
Kwa hiyo walinzi wanabaki macho kwa Pacome, wanabaki kwa Dube, yeye huwa anakuja free, anawafunga Simba. Kwa hiyo kwa hiko ambacho amekuwa akikifanya, amekuwa ni mchezaji hatari. Mechi inaweza kaenda dakika 30 usimuone kwa makeke kupita watu, utamwona kwenye kazi za juhudi sana za kucheza bila mpira, lakini ukishangaa tukio kubwa la goli unasikia Max Nzengeli.
Ndio.
Kwa mfano mechi ya 5, the way ambavyo hakuwa ameonekana kwenye mchezo, lakini unamuona kwenye magoli nadhani mawili kama sikosei.
Alifunga mawili na
Yes. Lakini kuna mechi alipiga goli la tobo tena kwa Simba, kama unakumbuka ile
Ndio.
ngao.
Dube aliachia hivi akapiga tobo
Kuna mechi pia alisababisha penalti.
yes, kuna mechi pia Kijili alijifunga baada ya kupiga. Haya matukio matano makubwa kabisa kabisa ambayo huwezi kuacha kumzungumza Max Mpia Nzengeli. Kwa hiyo kwa namba 12 nadhani imeenda kwa Kibadeni, lakini kwa hoja ya kwamba nani ni mchezaji ambaye ana namba hizo ni Max Nzengeli.
Hakika. Ni Max. Kwa wale wanaobeza kiwango cha Max wa kusema kwamba anajifichia kwenye kivuli cha upambanaji, wale wanawaambia nini Kachero?
Kwanza lazima ujue sababu ya kwa nini Max hayupo kama Max yule. Lazima ufanye study ya kweli, huwezi kuzungumza tu bila tafiti. Kwanza kuna mabadiliko makubwa sana ya uchezaji wa Yanga kwenye midfield na nafasi ya Max.
Ndio.
Kama mtakuwa mmeangalia huyu kocha Pedro Gonçalves, timing aliyoingia Yanga amekutana na michezo mikubwa ya kimataifa ya kimaamuzi sana na yenye pressure, ili mlazimu aje na game plan tofauti sana kucheza dhidi ya wakubwa wenzake. Unajua watu wamezoea kuona Yanga na boss games za NBC Premier League, ana boss mechi ya Simba, mechi ya Azam, wana imani anaweza kucheza hivyo na Al Ahly. Tafadhali bana. Ana imani anaweza kucheza hivyo na FAR Rabat, haiwezekani. Wana imani Yanga anaweza kufanya hivyo na JS Kabylie, haijatokea. Kwa hiyo anavyoenda kucheza kwa adabu kule, kwa kuheshimu hii ni National Ahly, anakuwa na plan tofauti. Tunaona mara mabeki watatu, viungo watano. Sasa pale tena mabadiliko ya majukumu, anaenda na Damaro Kamara na Duke Abuya. Then Max Mpia Nzengeli anamwambia wewe utakuwa free role player, lakini nataka uwe unafanya work rate kubwa. Na muda mwingi Yanga anazuia kama mechi ya FAR Rabat dakika 90.
Hakika, hakika.
Sasa Max atakuwa anacheza karibu na goli la kwake. Hapo atapiga penetration.
Hauwezi.
Hapo utafunga.
Hapana.
Statistics zako zitaonekana una kaba tu. Kwa hiyo watu baadaye watauliza Max yuko wapi?
Timu nzima ilikuwa na kaba.
Mm.
Kafanya hivyo na Al Ahly kama nakumbuka, kafungwa mbili.
Mm.
Kacheza hivyo na FAR Rabat away, kacheza hivyo na FAR Rabat Zanzibar, umeelewa?
Mm. Ndio.
Hiyo ni moja ambayo inamfanya yeye asionekane karibu na goli. Miguel alikuwa anaruhusu hizo free runs, ndio kocha wa kwanza kuwa prove watu Aziz Ki, Pacome, Max wanaweza kuwa kwenye uwanja huu na kila mtu akacheza na timu ikaenda.
Mmoja. Mm.
So huyu anayekuja anatoa mabadiliko tofauti ya majukumu, lazima yamuathiri Max.
Mm.
Lakini tukiacha hayo, huu msimu unaenda watatu kwa Max.
Mm.
Kama wewe unasema ni mchezaji anajituma muda wote, ni rahisi Max kucheza misimu mitatu asichoke?
Mm.
Ni rahisi?
Mm. Sio rahisi.
Sio rahisi. Kwa hiyo kama kuna energy inashuka ni kwa sababu hiyo ya pili ambayo ni nasema ni fatigue fulani ambayo ni ya mfululizo. Kitaalamu fatigue ni mchoko wa mwili na kiakili. Unahitaji ucheze mechi 52 mpaka 55 kulingana na physicality yako.
Mm.
Max ameshazipita hizo na anapiga mzigo, sio mchezo.
Mm.
Sasa sio rahisi uende misimu minne wewe ucheze hivyo hivyo, haiwezekani.
Hakika.
Kwa hiyo anavyo drop vile kwa sababu ya majukumu na kufululiza kucheza, watu hawaelewi, wanajaribu kuhukumu matukio, sio unaelewa eh?
Mm. Mm.
Lakini haikuwa hivyo. Lakini kumbukeni hata alivyokuwepo kocha yule alivyoondoka kwa mwanzoni waliomtoa South Africa, bwana mdogo yule Romain Folz alikuja naye na mipango tofauti ya uchezaji.
Romain Folz.
Mm.
Max ilimwathiri pia. So sasa hivi anajitafuta akae kwenye shape yake, sio rahisi lakini bado ni mchezaji mzuri.
Mm.
Akiwa na mpira mguuni unaona yes, hii ni quality. Kwa hiyo watu wafanye tafiti kumjua mchezaji kwa nini afanyi vile ambavyo alikuwa anafanya. Mfano mzuri nikupe, haujanihoji lakini nikupe mfano wa kuelezea.
Ndio.
Yupo mchezaji anaitwa Pacome Zouzoua,
Mm. Edo.
the professor.
Mm.
I say wanayanga wamemfaidi sana Pacome akiwa eneo la pili la opponent.
Mm. Mm.
Ana mpira mguuni, watu wamekaba, yeye anawahesabu, anawafungua, anaenda kutengeneza nafasi, anascore magoli, anafanya hivyo kwa uhuru.
Ndio. Mm.
Body language inakuonyesha kwamba mchezaji kaambiwa na kocha, nenda kacheze ambacho unaweza, nenda kaenjoy mpira.
Mm.
Kocha, unaona body language inakwambia, anaomba wenzake wanamwamini, wanampasia kwenye big games anafanya.
Ndio. Mm.
Lakini angalia Pedro aliyofika, kaangalia uchezaji wa Pacome, kaona huyu kila muda anachowaza ni kupita watu kwenye maeneo yoyote.
Mm.
Sasa hii ni riski, akipita mtu katikati au karibu na goli, akiporwa mimi nafungwa kwa transition.
Mm.
Sasa kwenye mechi yangu na Al Ahly transition ndio silaha.
Ndio.
Huyu Pacome huyu ni mnyime dakika, nitamuingiza baadaye.
Mm.
Sasa hizi namtaka Okello, akipata pasi mguu kulia kushoto kachai tupa mbali, akiwa nje ya box anapiga shoot direct football, namtaka Okello, hebu nenda kasimame pale mbele na Depu.
Mm. Ndio.
Pacome wewe utaingia, utaingia muda ambao tunataka sisi kushambulia, timu itakusupport kucheza.
Mm. Mm.